Naitwa Rose Mwangangi. Mi ni mzazi hapa Kaani Lions. Next year ndio mtoto wangu anamaliza form 4. The reason as to why niko hapa, it's because of the incoming principal mwenye anatoka huko Muvuti Girls. Hatumtaki personally because of her bad records ya the former school yenye amekuwa at Muvuti. Akiingia huko shule ilikuwa na idadi ya watoto wengi, and as we speak shule haina watoto wengi, and we are in a panic zone moment actually, because tuliona hata kwa news this year watoto wakifanya KCSE what happened in that school, and we are not ready for our children to go the same thing here in Kaani Lions. At least wangetuletea a principal who has a good record, a good record mwenye tutaona as in niendelee. At least tungeletewa a principal who has a good record in former schools yenye tunasikia the schools are doing well, that one we could have applauded it, but the principal has a very bad record, so we are not ready for our daughters to go through what Muvuti Girls went through. That's where we are here, and that's where we are here for the voice of our daughters. That's all what I can say.
Kwa jina naitwa Salim Juma, mi pia ni mzazi hapa, na kuna jambo la kusikitisha ambalo laendelea hapa. Mwalimu ambaye asemekana yuaja hapa, hadhi yake ni ndogo sana kulingana na skuli hii. Anatoka skuli ndogo anakuja skuli kubwa. Skuli aliyekuwa hata watoto walipunguka, wamebakia kiasi kama 180 kama rekodi yangu iko sawa. Hapa tuna watoto karibu 800,000, ambapo itakuwa si sawa yeye kuja hapa. Performance yake pia kule iko chini. Tungepata mwalimu ambaye angekuwa angalau yuko juu kumliko yeye. Yangu ni hao tu, na wazazi waumwa sana ni jambo hilo.
Kwa majina ni Peter Mlili. Mimi ni mkazi wa hapa karibu hapa Kaani. Mtoto wangu ameitwa hii shule. Sasa niko na wasiwasi sana nikiona wazazi wengine hapa wananipatia shaka, manake nimepata barua ya mtoto wangu kuletwa hapa. Sasa hata mimi nashindwa kama ni ministry inaweza fanya kitu ya ungwana, tusaidie na mwalimu mzuri hapa, manake mtoto wangu ameitwa hapa. La sivyo nitakuwa na tashwishi. Thank you.
Kwa majina naitwa Masad Musa, mimi ni mzazi wa hapa Kaani Lions na for now I'm not a happy parent because tunaletewa mwalimu mwenye hana track record nzuri. You cannot huwezi fungia wasichana nje ya shule and they are sitting for an exam. Hiyo unawapoteza akili ya kufanya kitu imewaleta shule, unawafanya wanakuwa unstable. Na kitu ingine, huwezi kaniambia wewe unatoka pali shule watoto wako kidogo, unaletewa mali watoto wako wengi, na ilhali ile shule ulitoka umeshindwa nayo. Hatuwezi kubaliana na hiyo. Na sisi hatusemi ati tunataka Madam Rebecca abakie. Her time was up, she has retired, but we need a better principal for our school. Thank you.
Kwa jina naitwa Salim, mimi pia ni mzazi.
Kwa majina naitwa Mariam Mohamed. Niko hapa kwa sababu ya msichana wangu. Nilimtoa Muvuti nikamleta hapa this year second term, na nilimtoa kwa sababu ya performance mbaya ya Muvuti. Sasa nimemleta hapa, nimesettle. Sasa nasikia ule mwalimu yuko huko ameletwa tena hapa. Sasa niko confused, nitaanzia tena kustruggle kuhamisha mtoto kutoka hapa, ama hiyo ndio itakuwa kazi yangu kuhamisha mtoto kwa sababu ya mtu mmoja? Ndo manake kwa sababu performance ya Muvuti ilianzia kurudi chini na mtoto wangu ni bright, so nikaona anarudi chini kimasomo, nikamtransfer hapa, na alafu alikuwa anasema pia it's like kuna abuse kwa mahali.
Okay, kwa majina naitwa Boniface Kwinga. Mimi ndio PA chair wa hii shule, mimi ndio nasimamia wazazi wote wa hii shule. Mimi ningeomba TSC, ni TSC waangalie sana mwalimu wenye anamleta huku asikuwe burden kwa wazazi, sababu ukiona wazazi wamekataa na walazimishe mwalimu kuingia huku na wazazi wamemkataa, itakuwa kazi ngumu kwa yeye kufanya kazi na wazazi na walimu na wazazi na watoto, sababu wazazi na watoto na walimu ndio stakeholders wa shule. So mimi ningeomba kama wataleta ule Huwa amekagua vizuri, na kama atuletea mwingine, sisi hatuna shida, bora ule mwalimu amekuja hapa, wazazi wamekubaliana na yeye, ndio sasa tuweze kufanya kazi mzuri.